Dalili za msanii kujitoa kwenye record label ambayo amekuwa akifanya nayo kazi zinaanzaga kuonekana mapema. Tunakumbuka kipindi kile ambacho Harmonize Amonenga Jeshi Tembo yuko chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz Gang Sio Ze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Alianza taratibu tu, akaanza kumvimbia Diamond, mara akatokea kwenye Wasafi Festival akiwa na gari la Konde Gang, alafu baadaye hivi akafuta ile neno kwenye Instagram yake ambayo ilikuwa limeandikwa signed under WCB na akaandika WCB for life, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya dalili ambazo zilionyesha kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar anajiondoa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Hali hii imeanza kuonekana kwa mwanadada Anjella, wengi wakipenda kumuita the Black Angel the way from Konde Music Worldwide. Tunafahamu the way ambavyo Harmonize amemtoa mbali mwanadada Anjella mpaka this time around. Sasa dalili hizo zimeanza kuonekana na kusogeza nazo this time around kwamba Anjella muda wowote huenda akajiondoa chini ya record label hiyo ya WCB, ya Konde Music Worldwide ambayo yuko chini ya mtu mzima Rajab Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Na kusogeza na story hii, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kundropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile mfuatano zote kali zitakazokuwa tukizi unlock utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzipata. Kabla sijaenda mbali, napenda kutoa shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya. Tumekuwa tukiona comments zenu kwenye comment section na wanetu tofauti tofauti ambao mara kwa mara waga na wasoma majina kina Naima na Joe, watu wapo akina Angelina Kasembe, wapo watu wengi wamekuwa wakishow love, akina Isaac Esauzi, kuna watu tofauti tofauti, Mtoto Media, Bongo News, mmekuwa mkiweka comments zenu kwenye comment section na sisi tunakubali kwa kile ambacho mmekuwa mkikifanya. E bana, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba dalili za msanii kujiondoa kwenye record label zinaonekana mapema. Kwa upande wa Anjella, kwanza tuanze na hatua ya Harmonize. Hivi unajua kwamba Anjella toka Harmonize aanze kufanya promotion ya show yake Marekani, Anjella hajawahi kumposti Harmonize au kuweza kuzungumzia kitu chochote kuhusiana na tour ambaye anaenda kuifanya bosi wake huko nchini Marekani pamoja na Ulaya. Ni kwamba mwanadada Anjella hajawahi kuposti chochote kuhusiana na tour ya mtu mzima Harmonize. Yaani ni kwamba aliamua ikaushia, ajifanye kama ajui, wala hajawahi kuongelea kitu chochote, wala hajawahi kuposti show yoyote ambayo Harmonize amewahi kuifanya Marekani na akampongeza. Hajawahi kufanya hivyo mwanadada Anjella. Kwa hiyo amejifanya kama ajui chochote kile ambacho kinaendelea this time around kwa upande wa bosi wake ambaye alimtoa mtaani na kuweza kumtambulisha ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Mpaka this time around hajapost chochote. Lakini pia kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Anjella ameposti kwamba atakuwa na show yake. As we all know, mwanadada Anjella hajawahi kufanya show sehemu yoyote toka anze muziki kutokana na matatizo ambayo amekuwa nayo, most especially tatizo la miguu. Shout out kwa Harmonize, hii ni dalili nzuri kwamba Anjella this time around amepata matibabu. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize pia ambaye this time around yuko nchini Marekani, pia mwenyewe amegoma kumposti Anjella, amegoma kuposti show ya Harmonize ambayo itafanyika Dar es Salaam. Mpaka this time around ukipita kwenye ukurasa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, ni kwamba hajaposti kitu chochote ambacho kinahusiana na show ya Anjella. In case you don't know, kupitia katika ukurasa mtu mzima Anjella amepost ile post ambayo inamuonesha yeye kwamba atakuwa live in Dar es Salaam na atakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kitu ambacho kitakuwa kinafanyika, kiingilio ni bure. Kitu ambacho kitakuwa kinafanyika kinafahamika kama Tanzanite Women Sport Festival 2021, na baada ya kuposti posta hiyo ambayo inaonekana tukio amelitaja humu kwenye hii caption ameandika hivi: ni furaha kubwa kwangu kwenda kukutana na watu wanaonisupport kila siku. Tukutane viwanja vya Uhuru tarehe 16 mpaka tarehe 18. Michezo na burudani, Tanzanite Women Sport Festival 2021, celebrating the power of women in sports. Imara nyumbani, imara uwanjani. Tujenge afya, tujenge nchi. Afa akawa amewatag Tanzanite Women Sports Festival, afa akawa amewatag Wizara ya Habari, alafu pia akawa amewatag National Sports Council BMT kwa maana ya Baraza la Michezo Tanzania. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mwanadada Anjella. Watu wengi wamekuja wakaweka kwenye comment section kwenye ukurasa wa mtu mzima Anjella, lakini mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar hajaonekana kuposti kitu kama hicho, wala hajaonekana kucomment, kumwekea comment kwenye comment section mwanadada Anjella. Hii ni dalili moja ambayo inaonyesha kwamba muda wowote mwanadada Anjella anaweza akajiondoa katika record label ya Konde Music Worldwide. Watu wengi wamedropisha comment zao kwenye comment section ya mtu mzima Anjella, akiwemo mtu mzima Getruda Mshai kaweka emoji za fire, huyu Shami Official kaweka emoji za kukubali, lakini huyu kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Huyu kasema Anjella pasua, huyu anafahamika kama DJ Kidayo, lakini Udaku Trending kaweka emoji za fire, huyu kaweka emoji, wengi wameweka emoji za fire kuonekana, kuonesha the way ambavyo wanakubali kile kitu ambacho Anjella anakifanya. Lakini huyu mwingine ambaye anafahamika kama Tunda akasema nilidhani Simba Day. Huyu mwingine kaweka emoji za fire pia. Huyu kasema huu mwaka ni wetu jamani. Huyu kaandika Black Angel. Huyu kasema utaweza kweli? Hii sitaweza kusoma kutoka. Huyu mwingine kasema sipati picha ukiimba live jinsi unavyokuwa na sauti nzuri. Huyu kasema Konde Queen, huyu kasema let's go Queen. E bana, sasa kikubwa ni kile ambacho atakifanya Anjella, itakuwa ni siku ya tarehe 16 mpaka tarehe 18 na ni kwenye uwanja wa Mkapa. So let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen kwa upande wa mtu mzima Anjella, tuone show yake ya kwanza itakuwa vipi, ataweza kufanya bonge la performance au ndio hivyo ataweza kupuyanga. Lakini bila shaka mwanadada Anjella ataweza kufanya good kabisa, kutokana kwamba amekuwa ni mwanadada ambaye ana kipaji kizuri, lakini licha ya kwamba ana kipaji amekuwa akijitahidi kufanya kile kitu ambacho anatakiwa kukifanya muda ambao akipata nafasi. E bana, kikubwa pia nategemea kwamba una maoni yako, lakini moja kati ya story ambazo zina trend baadaye hivi nitakusogeza nayo ni ile story ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir all the way from Mtwara Tanzania, kutoka kimapenzi na mwanadada Yolo all the way from Rwanda. Sasa nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa ni moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni ukaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishayabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Inaita kumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, from January to December, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa. Kwa hiyo tunatoa shout out kwa wanetu wote kutoka 255 ambao mmekuwa mkishow love la kutosha the way ambavyo mnakuwa mkicomment kwenye comment section, lakini wanetu pia kutokea Rwanda na Burundi tumekuwa tukiona the way ambavyo mmekuwa mkishow love la kutosha. Bana, sisi hatuna cha kusema, lakini kikubwa pia ni kwamba nawashukuru sana na karibu sana. Bana, mimi na sign out. Boom shakalaka.